Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za michezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kutamatika salama, huku wawakilishi wetu wawili Simba na Yanga kuondolewa katika mashindano hayo, Simba akiondolewa na Ahly kwa aggregate ya 3-0, lakini pia Dar es Salaam Young Africa akiondolewa na Mamelodi Sundowns kule Pretoria nchini Afrika Kusini kwa mikwaju ya penalti 3-2. Baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao ulizua taharuki katika mitandao ya kijamii, kubwa zaidi ni goli la Stephane Aziz Ki ambalo lilileta utata na kuweza kuleta sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Wengi walizungumzia ishu hiyo, lakini pia makocha nao wakazungumzia namna ambavyo goli lile lilipatikana, lakini na kufungwa licha ya kukataliwa na VAR na mwamuzi wa kati akuweza kuamuru kuwa ni bao, hivyo kuleta shida katika mitandao ya kijamii na kuwafanya wananchi kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kutolewa katika mashindano hayo makubwa barani Afrika ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo goli lile lilijadiliwa sana, ilipeleka zaidi hadi baadhi ya vituo vikubwa vya television barani Afrika, lakini pia na Ulaya. beIN Sport tuliona walijadili namna ambavyo goli lile lilileta utata, lakini pia Super Sport nao walijadili ishu nzima ya bao lile lililopatikana. Lakini gumzo na ishu nyingine ambayo ilionekana katika mchezo huo ni kiwango bora cha Stephane Aziz Ki. Tulimuona akisalimiana na kocha wa Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena, lakini pia akiweza kuteta jambo na kocha huyo katika mitandao ya kijamii. Azizi alinukuliwa akisema kocha huyo alimwambia kwamba anatakiwa afanye maamuzi sahihi, yeye ni mchezaji mkubwa, hivyo kwa kiwango ambacho amekuwa akionesha anafanya vizuri, hivyo anahitaji afanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo Aziz Ki anaweza kuondoka muda wowote, lakini Aziz Ki alivyoulizwa ishu nzima ya kuondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Aziz Ki alisema yeye hawezi kuondoka mpaka aipatie klabu hiyo mataji, kwa maana ya makombe muhimu ambayo inatakiwa yashinde, kombe la CAF Champions League, lakini pia kombe la ndani NBC Premier League, lakini pia na yale makombe mengine ambayo yatakuwa yanashindaniwa. Hivyo Aziz Ki anasema yeye bado yupo na atasaini mkataba mpya kwa ajili ya kuweza kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Tuliona kule Afrika Kusini baadhi ya waandishi wa habari waliweza kumtolea macho mchezaji huyo na kuhusishwa kusaini katika klabu ya Orlando Pirates ambayo inashiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini. Hivyo Aziz Ki kuwa anaweza kutua katika miamba hiyo ya Afrika Kusini. Aziz Ki alivyoulizwa ishu nzima ilivyokaa, lakini yeye alikataa na kusema bado yupo sana Young Africans, hivyo anaenda kusaini mkataba mpya kwa ajili ya kuendelea kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Tetesi za usajili ndo zimeanza hivyo, Aziz Ki kutimkia katika timu ya Orlando Pirates kule nchini Afrika Kusini. Je, unamwona Aziz Ki akisalia katika jezi ya wananchi Dar es Salaam Young Africa, anaenda kuondoka mwishoni mwa msimu huu? Kumbukwe Aziz Ki mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo je, atasaini mkataba mpya au nini hasa kitaenda kutokea baada ya kutamatika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na michezo mbalimbali ya kimataifa na kuweza kwenda kwenye hatua za usajili? Tuandikie kwenye upande wa maoni nini hasa unakiona kikitokea kwa Aziz Ki kuondoka katika jezi ya wananchi. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Lakini gumzo na ishu nyingine ambayo ilionekana katika mchezo huo ni kiwango bora cha Stephane Aziz Ki. Tulimuona akisalimiana na kocha wa Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena, lakini pia akiweza kuteta jambo na kocha huyo katika mitandao ya kijamii. Azizi alinukuliwa akisema kocha huyo alimwambia kwamba anatakiwa afanye maamuzi sahihi, yeye ni mchezaji mkubwa, hivyo kwa kiwango ambacho amekuwa akionesha anafanya vizuri, hivyo anahitaji afanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo Aziz Ki anaweza kuondoka muda wowote, lakini Aziz Ki alivyoulizwa ishu nzima ya kuondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Aziz Ki alisema yeye hawezi kuondoka mpaka aipatie klabu hiyo mataji, kwa maana ya makombe muhimu ambayo inatakiwa yashinde, kombe la CAF Champions League, lakini pia kombe la ndani NBC Premier League, lakini pia na yale makombe mengine ambayo yatakuwa yanashindaniwa. Hivyo Aziz Ki anasema yeye bado yupo na atasaini mkataba mpya kwa ajili ya kuweza kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Tuliona kule Afrika Kusini baadhi ya waandishi wa habari waliweza Kumtolea macho mchezaji huyo na kuhusishwa kusaini katika klabu ya Orlando Pirates ambayo inashiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini. Hivyo Aziz Ki kuwa anaweza kutua katika miamba hiyo ya Afrika Kusini. Aziz Ki alivyoulizwa ishu nzima ilivyokaa, lakini yeye alikataa na kusema bado yupo sana Young Africans, hivyo anaenda kusaini mkataba mpya kwa ajili ya kuendelea kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Tetesi za usajili ndo zimeanza hivyo, Aziz Ki kutimkia katika timu ya Orlando Pirates kule nchini Afrika Kusini. Je, unamwona Aziz Ki akisalia katika jezi ya wananchi Dar es Salaam Young Africa, anaenda kuondoka mwishoni mwa msimu huu? Kumbukwe Aziz Ki mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo je, atasaini mkataba mpya au nini hasa kitaenda kutokea baada ya kutamatika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na michezo mbalimbali ya kimataifa na kuweza kwenda kwenye hatua za usajili? Tuandikie kwenye upande wa maoni nini hasa unakiona kikitokea kwa Aziz Ki kuondoka katika jezi ya wananchi. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea.